Fuata sasa Marumo Gallants kwa sababu ya ubora wao mpaka sasa kumiliki mpira, kutengeneza mashambulizi, na hiyo hapo ndio ilikuwa ni jaribio ambao ni offside dhahiri shahiri
Moja kati ya nafasi ambayo alikwenda kutengeneza Marumo Gallants, na hivi sasa wamepata mpira wa foul, wako wawili. Nani ambaye anakwenda kuchukua? Yuko pale Ranga Chivaviro, lakini pia yupo let's see kwa Peng. Nani ambaye atakwenda kuchukua mali? Wacha tuangalie, weka kati nzuri sana lakini wa kwanza anakuwa ni Djigui Diarra, na si matatizo tena.
dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana kutoka South Africa ya ligi. Imewafanya kuwa na match fitness nzuri kabisa, na hiyo ilikuwa ni nafasi Fiston Kalala Mayele.
Jaribu kuchanja mbuga nzuri, fungisha tela watatu, pasi yake nzuri na imefika kwenye mwendo alipo Ranga Chivaviro kwenye leo hatari, Ranga tu Djigui Diarra bado tari kule imekwenda nje. Tari Tuisila Kisinda komba mtu kwa ile hatari, setup nzuri sana kwa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki, pasi nzuri sana mara baada ya kukini ambayo angeweza kufanya, amekwenda tu kupata mahao pale Washington Arubi, kama mbwa wa polisi ameona mfuko wa banki. Hatari sana ile amekwenda kukutana nayo. Goli la kwanza anaondosha Bakari Salom Showboy na pasi yake kwa Kalala Fiston Mayele, ni yeye ni moja dhidi ya wawili. Bernard Morrison kwenye hatari, Bernard Morrison akaa chini, mwamuzi anasema Bernard Morrison, goli la pili kamba. Bernard Morrison, unaweza ukasema Father Bernard 20 kama ambavyo amesema msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa katika goli la mama wamekutana nazo, anacheka tu Djigui Diarra.
Hakika kwa Kizulu unaweza kusema imali esinjisiwe izigidi ezishishumi. Hiyo ni milioni 20, milioni 10 10, sasa ni milioni 20. Sasa Young Africans wanakwenda wanaonesha kwamba wao ni wababe. Walikufa wengi hapa, alifungwa Monastiri, alifungwa Bamako, alifungwa TP Englebert Mazembe. Nyinyi ni wakina nani? Na mpira unakwenda kuisha hapa Estadio Dimeja. No, ni goli linahakikishwa, ni goli kutoka VAR. Young Africans wanatamba, Young Africans wanatamba. Fiston Kalala Mayele alianzia kwake ikamkuta Super Ben, Father Ben, Father Ben anaandika bao la pili. Young African Nasir Nabi Muhammad anasema sasa ni Ithnan bin Sifuri. Young African wanatamba.